Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko maeneo ya pwani, leo Ijumaa tuna masikitiko mengi sana kuhusu hususan gavana wa Mombasa. Yale yote anayofanya katika mji huu wananchi wanamnyamazia, na ni hatari kubwa sana mji huu vile uko gofu, bado anataka kuendeleza kuwa gofu tena vile vile, kwa vile anayefaidika ni yeye ndani ya Mombasa County hii. Tumeyashuhudia zile vunja vunja za showrooms. Showrooms hizi ambazo wazivunja na wanalipa katika county government ya Mombasa, wanapata fedha, lakini leo yuarejelea kauli ile ile ya kuwa showrooms ziondoke zije maeneo ya Jomvu ama Miritini. Kwanza tujiulize, wanaomiliki ardhi hizi ni kina nani? Ndani ya Jomvu, ndani ya Miritini ni kina nani? Ni wao. Tusemeni ukweli. Leo ajipelekea biashara yeye mwenyewe, wanunue ardhi kwa wao na mkuu wake wa chama. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo watuwekea huyu jamaa. Kwa hiyo watu wa Mombasa County lazima tufungue fikra zetu. Huyu jamaa hafanyi mambo ya kueleweka, yafanya mambo ya kujinufaisha yeye mwenyewe na familia yake na wakuu wake wa chama. Hii ni siasa anayofanya yeye ya pesa nane, bwana Ali Hassan Joho. Kwa hiyo tunamwambia gavana, kama kweli wewe ulikuwa unataka kweli kung'arisha Mombasa, ile railway station ungetuambia ni nani anamiliki, na wewe unamiliki railway station magari, ni nani anaweka magari pale railway station? Wewe gavana, wewe waona watu Mombasa wajinga wako, watu Mombasa washaisha bosi. Kwa hiyo tunakwambia gavana, huo mchezo wacha wa kujitafutia pesa, pesa utaziacha hapa hapa, huko hauendi na pesa gavana. Ni hii tu sanda na sanda tu ndio unaenda nayo, hauendi na pesa ndugu yangu gavana. Kwa hiyo wacha kutishia wafanyi biashara ndani ya Mombasa. Watu wa showrooms wameajiri vijana kibao. Haya wewe huyaoni wewe. Wewe haja yako ni kufanya Mombasa iwe ghost, lakini malengo yako sisi tushayajua kitambo ya kuwa una kazi unafanya kubwa sana kwa wakazi wa maeneo ya pwani, kuwadhalilisha. Leo umedhalilisha umma, bado tu hujaridhika kudhalilisha umma, gavana wewe. Kwa hiyo tunakwambia ndugu yetu Ali Hassan Joho, hizi showrooms ndio zinaoleta kufanya town center kuwa inaonekana kidogo kuna nafuu. Leo wewe ndio ulifanya Mombasa kwa ghost workers, na leo ndio unafanya ghost ni wewe gavana. Leo tukuelewe vipi wewe? Ati showrooms zije Jomvu, ni kina nani wanaomiliki ardhi hizi? Bangala area ile ardhi ni ya Raila Odinga. Sasa area hizi zote hizi wewe watakazo nunue ardhi mupate pesa za kampeni. Kwa hiyo gavana, tunakwambia wewe yako ni sarakasi bosi. Sarakasi hizi za Ishamisha Batani ya haja ya Ali Hassan Joho. Sasa juzi ulituonyesha sarakasi ya Alikiba, hujachoka watuletea sarakasi ya showrooms. Sasa gavana, ndugu yetu, tunataka tukuelewe vipi? Ndio tunasema yahitaji watu wasomi kiti cha ugavana, sio haya ambao tuleta sarakasi wewe na Mheshimiwa Abdul Swamad. Hizi ni sarakasi zenu mnazotuonyesha nyinyi, ndugu zanguni. Pili, tumelizungumzia juzi swala la ziwani. Tunashukuru ndugu yetu Taufiki Balala ameifanya kazi, lakini kwa kelele. Kwa nini mfanyishwe kazi kwa kelele? Na ile ni jukumu lenu nyinyi. Kwanza mtueleze wafanyikazi wa county government ambao wanafanya kazi zile za kusafisha barabara ni wangapi? Leo wewe waziri huna haya Taufiki Balala, uenda fanya kazi ile na mnaajiri wafanyikazi. Wafanyikazi hakuna kwani kwa county government. Kuwajibisha umeshindwa. Sasa wewe ni waziri wa aina gani wewe Taufiki Balala? Kwa hiyo tunakwambia ndugu yetu Taufiki Balala, matatizo ni mengi sana hizi drainage, na mmepewa pesa nyingi sana na World Bank. Mmezifanya nini pesa hizi katika za World Bank kuhusu matatizo haya ya drainage? Kwa hiyo Taufiki Balala, watu Mombasa wajinga washakwisha. Sasa hii watu wameamka bosi. Kwa hiyo tunakwambia bwana Taufiki Balala, bado kazi uko nayo. Si hayo tu, kesho kutwa tutatoa klipu nyingine kuhusu drainage nyinginezo. Hatutakwambia sahihi kwa sababu huu ni uzembe ambao mko nao ndani ya county government ya Mombasa. Ndugu zanguni, haya ni masikitiko ndani ya mji huu wa Mombasa County, ya kwamba juzi tu tumeona matukio yaliyotukia ndani ya Mombasa County, ndani ya chama cha ODM. Bwana Mohamed Hamid anatuambia Jumamosi ama wiki hii inayokuja wanataka aspirant wote wa ODM ndani ya Tononoka. Kweli, lakini tukimuuliza ndugu yetu Bwana Geoffrey Na Bwana Mohamed Hamid ya kwamba hiki chama kilivyodhalilisha wananchi wa Mombasa County, hamtifahamu nyinyi kama ODM ndio inadhalilisha watu wa Mombasa County, Mohamed Hamid? Na nyinyi ndio mnatukandamiza nyinyi kina Geoffrey. Leo Geoffrey kazi aliyoko nayo ni kubwa sana katika mji huu, yeye na Mohamed Hamid. Leo bado anadhalilisha vijana kuzunguka kuuza nembo ya ODM. Leo vijana hao hawana kazi. Kwa nini mwajiri watu kutoka bara muwalete hapa Mombasa watu hawana kazi? Leo Mohamed Hamid hujazungumza lolote kuhusu watu vijana kupata ajira. Wewe wazungumzia wapige debe ODM. Wewe kwenu wapi Mohamed Hamid wewe? Wewe kwenu ni wapi? Kama umo unadhalilika, watoto vijana wanaingilia unga, vipanga na serikali iliyo hapa ni yenu ya ODM na ndugu yako Ali Hassan Joho. Mbona hujazungumzii wewe D? Sasa wewe watunyonya, wewe ni kupe D. Kwa hiyo tunakwambia ndugu yetu D, kuwa mkweli ni mpenzi wa Mungu, lakini umma huu kesho malkiama utapata wewe jibu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanadhulumiwa ndani ya mji huu na chama chako cha ODM, bado wewe uko pale pale ODM. Wewe D kwenu ni wapi wewe? La mwisho tukimalizia ndugu zetu, ya kwamba tunayaona maswala ya Mheshimiwa Abdul Swamad ndani ya Mvita anabandika vibao ati nimefanya hapa barabara. Kazi zile zote zilifanywa na Mheshimiwa Balala, na si sheria kubandika vibao vya kuonyesha utendakazi wako, sio wako ule, ni Bwana Balala ndio alifanya kazi ile. Lakini leo watu bandikia vibao, umefanya kazi gani? Kazi gani umefanya wewe Bwana Abdul Swamad? Kazi hujafanya kazi yote ndani ya Mvita, bali matatizo ni yale. Hujajenga hata shule moja. Ulituambia utajenga shule Mekatilili ndani ya Mvita. Tamu hii vijana watasoma. Iko wapi hii shule bwana Abdul Swamad? Wewe acha mchezo bosi. Kwa hiyo wewe kazi yako ambayo sasa uko nayo ni kukata viuno juu ya majukwaa na Ali Hassan Joho. Na mimi nawaambia wakazi wa Mombasa, mtakapomchagua Bwana Abdul Swamad tutalia. Nyinyi angalieni mienendo anayokwenda gavana na yeye, hakuna tofauti. Kwa hiyo huyu ni project ya gavana Ali Hassan Joho. Bwana Abdul Swamad ni project ya Ali Hassan Joho. Mmeshuhudia nyinyi wenyewe. Juzi watuambia nitazungumza na gavana kuhusu masuala ya madaktari. Na wewe juzi juzi yake twakuona wakata mauno wewe na Ali Hassan Joho wa majukwaa. Sasa wewe tufanya sisi mafala. Kwa hiyo ndugu yetu Abdul Swamad, wewe huna kazi yoyote unaifanya ndani ya mji huu, ni kazi ile ile ya Ali Hassan Joho unaitaka kuiendeleza. Lakini tushakuona, tunakwambia ndugu yetu Abdul Swamad, hii kiti cha gavana hukiwezi, kwa sababu hatuwezi kupeleka mtu akukata fugo juu ya majukwaa na hana lolote atakalofanyia wananchi. Leo nyinyi ndio mnaomiliki bandari, leo nyinyi ndio mnaomiliki kila kitu. Wewe kutuenjoy wewe ya kwamba katika maandamano na wewe huko, wewe wafukuza mwizi, kumbe na wewe uko pale pale, na nyinyi ndio mliweka saini ya makasha haya kubebwa na SGR, alafu leo hawajatufanya nini? La mwisho, tunasikitika sana ndugu zetu ambao wanapotea ndani ya Mombasa, ambayo shirika hili la Haki Afrika tuliliambia ya kwamba kama mmeshindwa kupata haki katika makoti ya hapa kwetu sisi nchini Kenya, kuna ndugu zetu wako nje, muwapelekee nakala, watashtaki serikali kuliko kuja hapa na sisi ndugu zetu mama zetu wanalia ndani ya matumbo, hawajui wafanye nini, vijana wao wanapotea. Wewe Hussein Ali, kwa nini usifanye jukumu hili? Makoti yako mengi ya kimataifa, tutapata haki. Ama East Africa koti tutapata haki. Kwa nini muwe na lazima ya makoti ya Kenya na hatupati haki? Ndugu zetu wanapotea. Leo tunaona ndugu zetu Lamu wanapata shida kubwa sana, na shida ile ni mashamba. Serikali mbona haijatupatia ukweli matatizo ya Lamu ni nini? Leo tunaona ndugu zetu Pokoti, Baringo kule hawaambiwi ni magaidi, lakini maeneo ya pwani ni magaidi. Serikali, hebu tuambieni ukweli, haya mambo ni vipi? Hatuyaelewi sisi. Kwa hiyo tunawaambia na wabunge wa pwani nyote, tunawaambia lazima tujue haya matatizo yametoka, kwa sababu nyinyi ndio mlipitisha sheria ya ugaidi ndani ya bunge. Sasa haya mbona hamuyazungumzii nyinyi wabunge wa pwani? Na sheria hii yatudhuru sisi kama wa pwani, mbona hamuyazungumzii? Kwa hiyo haya ni machungu kwa mpwani kuonewa kiasi hiki. Tunasema tena, jana tuliyaona sisi katika vyombo vya habari kuwa rais ameitisha bwana Raila Odinga katika Ikulu. Na tumeona Prime Minister wa Uingereza, sheria tu ya COVID-19 anatatizika sasa, huenda akajiuzulu. Lakini tunaona rais wa nchi hapa, pesa za corona zimepigwa, pesa za BBI 10 billion hazijulikani, wafisadi hawafanyi kitu. Sasa serikali hii ni ya vipi? Kwa hiyo sisi tunajiuliza, huu rais ni wa ODM na makamu wa rais ni wa UDA. Hii serikali inayotutawala ni ya chama gani, ndugu zangu wa Kenya? Kwa hiyo hii ni hatari kwa nchi. Tunamwambia rais, kweli kama kweli rais ni muungwana, kama rais ni muungwana, vunja bunge twende kwa uchaguzi sisi wa Kenya, kwa sababu dhiki hizi unazotuletea rais ni vichekesho tu kwa dunia nzima. Haijawahi kutokea namna hii ndani ya Kenya. Leo mtu kupatana mkono hadi leo Raila yuanafungua miradi wapi Taita Taveta. Mbona rais hujashikana mkono na ndugu yetu Mwanuazi hapa Pwani? Pia alikuwa madai yake kama yale yale ya Raila Odinga. Mbona huyu Mwanuazi hatujamuona ukimpatia mkono ya kwamba na yeye pia naye ale keki kama ile anayokula Raila Odinga? Rais, tunakuomba kama kweli rais wewe ni muungwana, basi vunja bunge wa Kenya waende kwa uchaguzi. Hii ndio itakuwa suluhisho ndani ya Kenya. Lakini hao unaotuonyesha rais, hizi ni sarakasi. Dunia nzima hakuna chama ambacho kinatawala ni hicho hicho. Lakini ndio tunamwona rais yuko ODM, makamu wake yuko UDA. Sasa leo rais yuko hii kutafuta na kazi na kina Kalonzo. Tunakwambia rais, kama nchi inaenda namna hii, enua mkono. Jamani, navunja bunge wa Kenya waende wajichagulie kiongozi wanayemtaka. Hii ndio sheria. Lakini tunaona leo ndani ya serikali kina Matiang'i wanavunja sheria, wanaitwa mahakamani, hawaendi. Hakuna sheria yoyote inayochukuliwa. Vichekesho katika serikali hii. Kwa hiyo tunakuomba rais, vunja bunge, rais wa Kenya waende kwa uchaguzi. Hilo ndio suluhisho ambalo tutapata. Lakini hizi zote rais ni sarakasi watuonyesha ndani ya nchi ya Kenya. Haijawahi kutokea ulimwengu mzima serikali kama hii ya Kenya. Mwisho tukimalizia, jamani, lazima tuwe macho kuchagua viongozi ndani ya Mombasa County. Tunawaambia wakazi wa Nyali, msibahatishe. Wakati huu mbunge ni Mohamed Ali. Na kule Likoni jamani, kijana wa Mwaima huyo anastahili kupatiwa pongezi na kuleta miradi mingi ndani ya Likoni, kijana Mwaima. Na tunaona eneo kubwa la Mvita, kijana Shalo ndiyo chaguo la watu wa Mvita. Mimi nawaambia ndani ya Mvita sasa hii wale mambwa koko wanakimbia wanatafutana kule Mvita. Tukija zetu Jomvu jamani, lazima Jomvu tuwe macho na kiongozi yoyote atakayekuja Jomvu. Lakini tunawaambia ndani ya Jomvu UDA hatujawahi pata kiongozi mbunge wa UDA. Lazima makamu wa rais sisi utufanye tutafute kiongozi tunayemtaka ndani ya Jomvu, lakini si Karisa Nzai. Karisa Nzai ashatuwahi kufanyia biashara muda mwingi sana. Lazima wakazi wa Jomvu na wao wasikizwe kilio chao. Lakini kama mambo ni hayo, tunakwambia William Ruto, ndani ya Jomvu hiki kiti cha ubunge utakikosa. La mwisho tukimalizia, ndugu zanguni, lazima tunaenda kwa uchaguzi. Tunaomba amani, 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 amani. Kila mmoja tunaomba amani ndani ya nchi, lakini yale mambo tunayaona ndani ya Mombasa County lazima safari tufunge vibwebwe, tukomboe pwani hii yetu, kwa sababu matatizo ni mengi. Leo vijana hawaendi shule, vijana hawana kazi. Leo tunaona rehabilitation zinaongezwa kwa nyingi. Sasa hizi rehabilitation, ndugu zangu, tujiulize, huu uzaji unga utazidi utapungua? Kwa sababu tunaona pia wavutaji bangi ni wengi, mbona hawajengewi pia nao rehabilitation? Ya kwamba hawa nao wastarehe kama vile watu wanakula mihadarati. Kwa hiyo tunawaambia hizi rehabilitation, tunaomba serikali lazima waziangalie na wazipunguze, kwa sababu wakizifanya nyingi walaji unga watakuwa kwa wengi. Sasa hii ni starehe unga, na hii bangi si starehe. Kwa hiyo tunawaambia kama mtajenga rehabilitation, mweke majimu, mweke nini walaji unga. Hawa wavutaji bangi na walaji migokana mwaweka wapi? Hili ndio swali nyeti ambalo tunataka kulileta katika mjadala. Ng'oa mti, panda mti.